بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال رحمه الله: باب ما على الحاضرين بعد موته. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaanza mlango wa tatu kwenye kitabu Ahkamul Janaizi wa Bid'aha, tungo ya Al-Allama Nasiruddin Al-Albani alayhi rahmatullahi ta'ala. Ni mlango wa tatu ambao anwani yake inasomeka ma ala alhadirina ba'da mauti, yanayowapasa wale waliohudhuria baada ya mtu kufariki. Ma ala alhadirina ba'da mautihi, yanayowapasa wale waliopo mahala ambapo mtu amefariki kwa wakati huo, nini wanatakiwa wafanye. Qala fa idha qada wa aslama ar-ruha fa alayhim iddatu ashiya, huyo mgonjwa wetu au mwingine yoyote atakapomaliza uhai wake na roho ikamtoka, fa alayhim iddatu ashiya, wale waliopo ni wajibu wao kuzingatia mambo kadhaa yafuatayo. Alif na ba, moja na mbili. An yughmidu ainaihi alif, wa yad'u lahu aidan ba. La kwanza wayafumbe macho yake, la pili wamuombee kheri. An yughmidu ainaihi, kwanza wayafumbe macho yake. Kwa nini anafumbwa? Tutakuja kuona kwenye hadithi. Lakini la pili, wayad'u lahu aidan, vile vile wamuombee mambo mazuri. Lihadithi Ummi Salama qalat, na haya ni kwa ushahidi wa hadithi iliyopokelewa na Ummu Salama, amesema dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ala Abi Salama, Bwana Mtume alikwenda kumtembelea Abu Salama, waqad shaqqa basarahu, ile hali amekodoa macho yake. Faaghmadahu, Bwana Mtume akayafumba macho ya Abu Salama. Thumma qala, kisha akasema, inna ruha idha qubida tabi'ahu albasar, hakika roho inapotolewa husindikizwa na jicho. Ndio maana jicho linabaki wazi kwa mtu aliyefariki. Kwa hiyo pa kuanzia ni kuyarudishia macho yake, kuyafumba macho yake. Inna ruha idha qubida tabi'ahu albasar, hakika roho inapotolewa hufuatwa na macho, husindikizwa na macho. Haya maneno yakawa kama vile ni taarifa kwamba jamani, huyu mtu alishakufa. Qala fadajja nasun min ahlihi, watu wakaanza kupiga makelele katika watu wa Abu Salama. Faqal, akasema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, la tad'u ala anfusikum illa bikhair, msiziombee nafsi zenu isipokuwa mambo mazuri. Msiziombee nafsi zenu isipokuwa mambo mazuri. Kwa maana pia mtu asijiombee yeye mwenyewe isipokuwa jambo zuri, lakini asimuombee ndugu yake Muislamu isipokuwa jambo zuri, kwa sababu waumini wao kwa wao ni ndugu. La tad'u ala anfusikum illa bikhairin, msiziombee nafsi zenu isipokuwa mambo mazuri. Wewe jiombee mazuri na ndugu yako katika imani pia muombee mazuri. Qala fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun, kwani hakika malaika wanayaitikia yale mnayoyasema. Thumma qala, kisha Bwana Mtume akaomba hii dua kumwombea Abu Salama, Allahumma ighfir li Abi Salama warfa' darajatahu fil mahdiyin wakhlufhu fi aqibihi fil ghabirin waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin wafsah lahu fi qabrihi wanawwir lahu fihi. Hadithi ikawa imekusanya mambo mawili.
Jambo la kwanza, Bwana Mtume kuyafumba macho ya Abu Salama, na ndicho ambacho cha kwanza mtu anatakiwa kufanya pale mtu anapotokwa na roho. Cha kwanza ambacho unatakiwa umfanyie ni kumfumba macho yake. Lakini cha pili pia katika hadithi, ad-du'a la, ni kumwombea kheri. Na Bwana Mtume hapa tunaona mfano wa dua hii ambayo anamwombea Abu Salama. Inawezekana ukaiomba hii au yoyote ambayo ndani yake ina kheri, kama vile kumwombea maghfira. Ewe Allah, msamehe Abu Salama, inue daraja yake katika wale walioongoka, lakini toa mbadala mwema katika wale atakaoacha, msamehe yeye nasi pia utusamehe, na ulipanue kaburi lake na ulitie nuru. Kwa hiyo haya ni mambo mawili ya kuzingatia. Jambo la tatu, qala an yughattuhu bithawbin yasturu jami'a badanihi, wanatakiwa watu wamfinike maiti nguo ambayo itastiri mwili wake wote. Akiwa bado ana nguo zake ndio amefariki, baada ya kuwa tumemfumba macho, tunamuombea kheri, tunamfinika mwili mzima kwa nguo yoyote ambayo itapatikana, kama vile mfano wa shuka. An yughatuhu bithawbin, wamstiri wamfinike kwa nguo, yasturu jamia badanihi, ambayo itagubika mwili mzima wa huyo maiti. Kwa nini hili linafanyika? Lihadithi Aisha radhiyallahu anha, kwa hadithi ya Bi Aisha. Kama tunafuatilia vizuri mtiririko huu alioweka Sheikh Al-Albani, takriban kila nukta anayoitaja anaegemea, kila nukta anayoitaja anataja na dalili. Kwa nini? Ili turudi katika sunna, kwa sababu mazishi ni ibada. Kama ni ibada, maana yake lazima twende vile tulivyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha, kwa hadithi ya Bi Aisha Allah amwi radhi, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba Mtume alipofariki salawatullahi wasalamuhu alayhi, hina tuwfiya, alipofariki, sujia biburdi hibara, alifinikwa kwa shuka ya Yemeni. Kwa shuka, burdi ni shuka, hibara ni aina fulani ya shuka iliyokuwa inatengenezwa Yaman, na ni nguo ambayo ina mistari stari. Kwa hiyo hapa ni aina tu ya shuka iliyotumika kumfinika Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sio lazima iwe hiyo hiyo, nguo yoyote ambayo itapatikana maiti atafinikwa, ijapokuwa Mtume alifinikwa biburdi hibara. Sasa kama utapata burdi hibara kheri, lakini kama hutopata basi nguo yoyote, shuka yoyote itakayopatikana atafinikwa. Jambo la nne la kuzingatia, qala wa hadha fi ghairi man mata muhrima, na hili la kufinikwa mwili mzima ni kwa yule ambaye amekufa akiwa nje ya ibada ya hija au umra, yani amekufa akiwa si mtu aliyehirimia ibada ya hija au ibada ya umra. Aliyehirimia anaitwa almuhrim, aliye ndani ya ibada ya hija au ibada ya umra, sababu aliye kwenye ibada ya hija au umra kuna vitu ni haramu kufanya, ikiwemo kujifunika mwili mzima. Hata wakati anapolala anafunika mpaka hapa tu, huko kuna baki wazi. Kichwani mwanamme havai kofia wala havai kilemba, marufuku. Kwa hiyo anasema hili la kufunika mwili mzima fi ghairi almuhrim linafanyika kwa yule ambaye hajahirimia ibada ya hija au ya umra. Qala fa amma almuhrim, ama aliyehirimia, fa innahu la yughatta ra'suhu wa wajhuhu, huyu hafinikwi kichwa chake wala hafinikwi uso wake wakati huo. Lihadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, wa hadithi Ibn Abbas amesema, bainama rajulun waqifun bi'Arafah, palikuwa na mtu mmoja wakati wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ametajwa tu mtu mmoja, lakini ni katika masahaba.
Waqifun bi'Arafa, alipokuwa amesimama katika viwanja vya Arafa. Na Arafa ni sehemu inayojulikana, na kusimama katika viwanja vya Arafa ni nguzo adhim katika nguzo za hija. Bali Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi kuonyesha umuhimu wa nguzo hiyo, amefikia wakati kutaja kwamba hija yote ni Arafa, alhajju Arafa. Ina maana atakayepitwa na Arafa huyu hija yake tena iko kwenye mtihani. Bainama rajulun waqifun bi'Arafa, palikuwa na mtu amesimama Arafa. Idh waqa'a an rahilatihi fawaqasathu, mara akadondoka kutoka juu ya mnyama wake, yule mnyama akampiga teke. Au qala faaqasathu, kwa maana hiyo hiyo ya kupigwa teke na mnyama wake. Na kilichotokea baada ya hapo, huyu bwana alifariki akiwa ni muhrim, yuko kwenye ibada ya hija, sababu alwuqufu bi'Arafa ni kwenye hija peke yake. Kwenye umra hakuna haya mambo ya kwenda Mina, ya kwenda Arafa, ya kwenda Muzdalifa, hapana. Umra yote inaweza ikaishia ndani ya Almasjidul Haram, sababu inaanzia kwenye tawaf. Sawa sawa, utaswali rak'ataini khalfa maqami Ibrahim baada ya at-tawaf ukiweza. Baada ya hapo unakwenda kwenye as-sa'yu baina as-Safa wal Marwa. Baada ya hapo unanyoa au unapunguza nywele, ima kipara au unapunguza. Ibada ya umra inakuwa imemalizika. Lakini ibada ya haj lazima utoke pale uende Mina, utalala siku kadhaa. Siku ya 8 utalala pale, ili siku ya 9 uamkie pale uelekee Arafa. Siku ya 9 hiyo jioni utakwenda Muzdalifa, utalala Muzdalifa, utaamkia Mina kwa ajili ya jamarat. Kama utarudi tena Makka ufanye tawafu alhajj, umalizie yale ambayo yanatakiwa kumalizia pale, lakini hutoruhusiwa kulala mjini. Utarudi tena wapi? Mina, ubaki pale siku 2 au siku 3. Lakini al-umra inaishia pale pale Makka mjini. Kwa hiyo huyu kama alikuwa Arafa, ina maana alikuwa kwenye ibada ya hija. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema, ighsiluhu bima'in wa sidrin, muosheni kwa maji na mkunazi. Katika vitu vinavyotumika kwenye kuosha maiti ni mkunazi, na tutakuja kuona wakati tutakapoingia kwenye mlango wa ghaslul mayyit. Ighsiluhu bima'in wa sidrin, muosheni kwa maji na mkunazi. Qala wakafinuhu fi thawbaini, na mkafinini kwenye hizo nguo mbili. Katika riwaya fi thawbaihi, kwenye nguo zake mbili, kikoi na hii ya juu rubega, ambazo ndio libasul ihram kwa mwanamme. Anavaa vipande viwili tu vya nguo, kimoja anafunga kiunoni, kingine anatupia mabegani. Kwa hiyo Bwana Mtume akasema hizo hizo nguo zake mbili zitumieni kuwa ni sanda yake. Qala wala tuhannituhu, wala msimtie manukato. Alhanut ni manukato. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine likatumika neno wala tutayibuhu, kwa maana hiyo hiyo, wala msimtie tib, msimtie marashi. Qala wala tukhammiru ra'sa. Kwa nini asitiwe marashi? Kwa sababu almuhrim katika vitu haramu ni kutumia manukato kwa namna yoyote, yawe ni manukato ya kawaida au manukato ya mafuta ya kupaka au manukato yaliyopo kwenye sabuni, haya yote hayafai. Wala tutayibuhu, wala msimtie manukato. Qala wala tukhammiru ra'sa wala wajha, msifinike vile vile kichwa chake wala uso wake. Fa innahu yub'athu yawma alqiyamati mulabbiya, kwani huyu atafufuliwa siku ya kiyama akiwa analeta talbia. Talbia nini? Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Hii ndio talbia. وفي هذا دليل على أن الإنسان يبعث على ما مات عليه. Hii ni dalili kwamba mwanadamu atafufuliwa katika ile hali aliyofia.
Aliyekufa katika kheri atafufuliwa kwenye kheri, aliyokufa katika shari atafufuliwa na mazingira hayo hayo ya shari. Faqad ajra alkarimu aadatahu bikaramihi anna man aasha ala shay mata alayhi wa man mata ala shay bu'itha alayhi, kama anavyosema Al-Hafidh Ibn Kathir. Ndiyo sunna ya Allah Azza wa Jalla kwamba anayeishi katika hali fulani mara nyingi hufa na hali hiyo, na anayekufa kwenye hali fulani atafufuliwa na hali hiyo hiyo. Jambo la tano, an yuajjilu bitajhizihi wa ikhrajihi idha bana mautuhu. An yuajjilu bitajhizihi wa ikhrajihi idha bana mautuhu, watu wafanye haraka kumwandaa na kumtoa maiti kwa ajili ya kwenda kumzika mara tu itakapobainika kuwa amefariki, itakapothibitishwa kwamba huyu jamani tayari hatunaye. Kinachofuata baada ya hapo ni kuanza kuandaa mazishi yake, sio kumsubiri fulani na fulani na fulani, la. Madamu waliopo wanaweza wakaifanya hiyo ibada, maandalizi yaanze. Kama anayesubiriwa labda ndio msomi wetu, sisi wengine sote mambo mbumbu, tutamsubiri huyo msomi kwa dharura hiyo. Lakini ndio maana tunayasoma haya ili kila mtu awe mjuzi katika hili, sababu ni mambo ambayo yanatokea kila uchao katika jamii zetu. Ayuajilu bitajhizihi, watu wafanye haraka kumwandaa maiti. Wa ikhrajihi idha bana mautuhu, na kumtoa nyumbani kwa ajili ya kwenda kumzika mara tu itakapobainika ikathibitika kwamba huyu tayari ameshakufa. Kwa nini tufanye hivyo? Lihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu marfu'an, kwa hadithi ya Abu Huraira kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bwana Mtume anasema asri'u bil janaza, fanyeni haraka katika kumzika maiti, fanyeni haraka katika kulisindikiza jeneza lenye maiti. Hadithi hii inaweza ikaeleweka kama vile tufanye haraka baada ya kuwa tumeshambeba, tufanye haraka, lakini maana yake ni pana zaidi ya hapo. Tufanye haraka katika kumwandaa, kama ambavyo tukishambeba pia tusitembee pole pole wala tusikimbie, tutembee mwendo wa wastani, tofauti na wanavyoitakidi baadhi ya watu kwamba maiti anatakiwa apowe. Sijui hupoa baada ya muda gani, lakini kuna watu kwao si haki, mtu amekufa saa 2 akazikwa saa 7. Wewe unaona mapema sana, hamna mpaka kesho, sema mpaka apoe jamani. Hapana, kama ni wakupoa huyu atakwenda kupoa kaburini, ndio mahala pazuri pa kupoa. Na kama si wa kupoa huyu hapoi hata akikaa mwaka huko juu. Kwa hiyo mtu akishakufa ikabainika ikathibitika, kinachofuata ni maandalizi ya mazishi, na watu wafanye haraka kadri ya vile inavyowezekana. Qala wa fil babi hadithani akharani asrahu min hadha, na katika huu mlango wa kufanya haraka kumwandaa maiti ziko hadithi nyingine mbili ambazo ziko wazi zaidi kushinda hii, katika maana ziko wazi. Walakinnahuma dhaifani, lakini hizo hadithi mbili ni dhaifu. Walidhalika a'radna anhuma, na ndio maana hatukuzitaja hapa, hatukuzitaja kama ushahidi kwa kuwa ni dhaifu, ila tutazitaja ili mzijue na mjue pia udhaifu wake uko wapi. Na wanasema ahlul ilmi, yajuzu riwayatul hadithi dhaifi bisharti bayani dha'fi, inafaa kusimulia hadithi dhaifu kwa sharti ubainishe udhaifu wake, na iwe kusudio ni kuufundisha umma kwamba hii hadithi ni dhaifu, sio unawapa faida ili wakaifanyie kazi. La, limadha? Lianna fil ahadith as-sahiha ghunya anil ahadith dhaifa, sababu hadithi sahihi zinatosha, ni nyingi mno. Ndio maana anasema mmoja katika ahlul ilmi, tunawashangaa watu wanaotumia hadithi dhaifu ile hali hadithi sahihi hawajazimaliza.
Na hakuna ambaye atakufa akiwa ameshatekeleza sunna zote, hayupo huyo, hayupo. Kama hatuna uhakika wa kumaliza sunna zote, kwa nini tujishughulishe na bid'a wakati sunna zenyewe bado hazijesha? Kwa hiyo Sheikh anasema kuna hadithi mbili ziko wazi sana katika maelekezo ya kufanya haraka kumwandaa maiti, lakini zina dosari. Ndio maana hatukuzitaja kama hoja, ila tutazitaja ili tubainishe udhaifu wake. Amma alhadithu alawwalu, ama hadithi ya awali, fahuwa an Ibn Umar marfu'an, inapokelewa na Ibn Umar kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, wa lafdhuhu, na lafudhi yake inasema hivi: idha mata ahadukum fala tahbisuhu, atakapofariki mmoja wenu msimuweke, msimzuie. Wa asri'u bihi ila qabrihi, nafanyeni haraka kumpeleka kwenye kaburi lake mkamzike. Waliyuqra inda ra'sihi bifatihati al-Baqara, na asomewe maiti huyo wakati anazikwa, huku upande wa miguu huku mwanzoni mwa suratul Baqara aya kadhaa, upande wa kichwa. Wa inda rijlaihi, na upande wa miguu, bikhatimatiha, asomewe aya za mwisho za suratul Baqara. Kwa hiyo kichwani mwanzo, miguuni mwisho, ni kama vile umeisoma sura nzima. Hadithi inasomeka hivyo, na kweli iko wazi, idha mata ahadukum fala tahbisuhu, mmoja wenu akifa msimuweke, msimzuie. Waasri'u bihi ila qabrihi, nafanyeni haraka kumpeleka kaburini kwake. Sheikh anasema hadithi hii akhrajahu at-Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabir, amepokea al-Imamu at-Tabarani kwenye kitabu chake al-Mu'jam al-Kabir. Huyu ana al-Mu'jam al-Kabir, ana al-Mu'jam as-Saghir, ana al-Mu'jam al-Awsat. Hivyo yote vitabu vyake, na inapotajwa tu al-Mu'jam maana yake al-Mu'jam al-Kabir. Ukiona rawahu at-Tabarani fi al-Mu'jam ikaachwa hivyo hivyo, falmuradu bidhalika al-Mu'jam al-Kabir. Na ameipokea vile vile al-Khallal kwenye kitabu al-Qiraa inda al-Qubur kupitia njia ya Yahya ibn Abdullah ibn ad-Dhahhak al-Babuluti. Anasema Yahya hadathana, hii thana maana yake hadathana, mukhtasari huu. Hadathana Ayyub ibn Nuhaik al-Halabi az-Zuhri مولى آل سعد بن أبي وقاص قال سمعت عطاء بن أبي رباح المكي قال سمعت ابن عمر قال فذكره، فذكر الحديث. Kwa hiyo hapa ametutajia takriban watu wanne walioshiriki kwenye kupokea hii hadithi. Wa kwanza ni Yahya ibn Abdullah ibn Dhahhak Babuluti. Wa pili ni Ayub ibn Nuhaik al-Halabi. Wa tatu ni Ata ibn Abi Rabah. Wa nne ni Ibn Umar. Huku wakina Ata ibn Abi Rabah hatuna shida, na Ibn Umar pia hatuna shida. Lakini hapa mwanzo kwenye hawa wawili Yahya na Ayub inawezekana kuna mushkila wameifanya hii hadithi isikubalike kwenye soko la hadithi. Qultu, Sheikh anasema, nasema hivi, wa hadha sanadun dha'ifun jidda, na hii sanad ni dhaifu mno. Sanad ni ile silsila ya wapokeaji wa hadithi, fulani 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 mpaka Mtume. Hiyo silsila inaitwa nini? As-sanad. Na yale maneno ya Mtume yanaitwa al-matnu, matini. Waswahili wanaita matini. Sijui sanadi wanahitaji Waswahili sanadi, eh? Sanadi, almatnu, matini. Kwa hiyo Sheikh anasema kwenye hii sanadi kuna udhaifu mkubwa. Walahu illatani, na hii sanadi ina ila mbili, matatizo mawili yanayofanya hii hadithi isikubaliki. Alula, Ay al-illatu al-ula, ila ya kwanza. Hivi ni vitu vya wanasunna hivi, eh? Ni vitu vya, kwa hiyo kama nyinyi wanasunna msichoke, ndio vitu vyenu hivi. Sababu ahlul bid'a la yufarriquna baina as-sahihi wadh-dha'if. Na ukiwaambia hii hadithi dhaifu wanashangaa, ala, maneno ya mtume leo yamekuwa dhaifu. Huku ni kumkosea adabu mtume, wakati ndio kumheshimu mtume, kuilinda heshima yake kwa kutokubali yeye kuegemezewa maneno ambayo hajayasema. Kwa hiyo ahli sunna wal jamaa ma sha Allah, yani hum fursanu hadha alfan, wao ndio majemedari wa fani hii. Wewe ushasikia mtu wa bid'a anasema hadha alhadithu dhaifun? Labda hawa zama hizi ambao wamestarabika, lakini wao ni hodari hasa wa kutumia hadithi dhaifu, na wanapenda zile hadithi ambazo kidogo zinavutia vutia, zina vitu vya ajabu ajabu, na asilimia kubwa hadithi zenye vitu vya ajabu ajabu zinakuwa dhaifu, asilimia kubwa yani. Na ahlul bid'a ndo wanapenda hivyo vitu, waonekana wamekuja na vitu nadra, sababu wao ni watu wanamili kwenye usharifu. Sharifu fulani alipofariki, watu walipoenda kumuosha aliwasalimia yeye, akawapa maelekezo kwamba jamani, maji yangu yachemsheni yapate moto kiasi fulani. Alafu wakati wanamuosha alikuwa anajigeuza mwenyewe, hata kuwapa watu tabu. Angalia makarama hayo. Makarama utapeli. Tulipofika kaburini ikateremka mwenyewe akalala kwenye mwanandani. Sasa kwa nini atupe tabu zote hizi za kumuosha, si angeenda tu kaburini? Yapo haya, na inawezekana ikaletwa hadithi tena. Hawa watu hawaogopi kuwasingizia mpaka wanachuoni wakubwa kina Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Aiza akatunga hadithi yake akamwambia rawahu al-Bukhari, na wewe ukishaambiwa rawahu al-Bukhari unalegea, alasi kadhalika? Sababu unajua al-hadithu al-mawjuda fi sahih al-Bukhari talaqatha al-ummatu bilqabuli, umma umezikubali hizo hadithi, lakini ni watu ambao hawako makini na mara nyingine wanafanya makusudi. Tunasikia tu hadithi wanazozitumia mara nyingine hata kwenye harusi, panaweza pakaletwa hadithi mpaka ukastaajabu, na hii pia ipo. Tayib, وله علتان هي حديثي إذا مات أحدكم فلا تحبسوه وأسرعوا به إلى قبره وليقرأ عند رأسه بفاتحة البقرة وعند رجليه بخاتمتها. إلا yake ya kwanza ni huyu bwana Albabuluti ambaye ni nani? Yahya ibn Abdullah ibn Dhahhak. Qala al-Albani dha'ifun, huyu bwana ni dhaifu mno. Na siri ya hadithi, panapokuwa na kiumbe mmoja tu dhaifu anaidondosha hiyo hadithi yote. Maki hatuamini kweli alichosema ndo maneno ya mtume au kati ya chumvi zake. Kwa hiyo hadithi yote inaachwa. Al-Hafidh Ibn Hajar anasema kwenye Taqrib dhaifun, huyu bwana ni dhaifu. Lakini ila ya pili, athani ya sheikhuhu, mwalimu wake huyu Babuluti ambaye ni Ayub ibn Nuhaik, sababu anasema hadathana Ayub ibn Nuhaik al-Halabi az-Zuhri. Kwa hiyo huyo Ayubu mwenyewe ibn Nuhaik, fa innahu ashaddu dha'fan minhu, huyu ndio mbovu kushinda huyo Yahya, mwalimu ndio Taaban. Qala dha'afahu Abu Hatim wa ghayruhu, amedhoofishwa na Abu Hatim katika wataalamu wa fani za hadithi. Qala al-Azdi matrukun wa qala Abu Zur'a munkarul hadith. Huyu matruk la tukhadh riwayatuhu, anapuziliwa mbali huyu, riwaya yake haichukuliwi. Abu Zur'a anasema hadithi zake ni manakir, hadith munkar. Mpaka kwenye hadithi kuna munkar, Hadha alhadithu munkarun, hadithi munkar manake hii mbovu, ubovu wake haustahamiliki, na ni ile hadithi ambayo mtu dhaifu alafu kapingana na wale ambao wanaaminika. Yeye dhaifu alafu kapokea hadithi amepingana kabisa na wale wanaokubalika. Hii inaitwa munkar, kwamba huyu kaja na kituko. Angalau ingesema kama walivyosema, tungesema hii sahihi kwa sababu Kuna wataalamu wamepokea kama alivyopokea, lakini yeye ni dhaifu, alafu kapingana na wale ambao ni thiqat. Hiyo hadithi inaitwa munkar. قال وساق له الحافظ في اللسان حديثا آخر ظاهر النكارة من طريق يحيى بن عبد الله قال حدثنا أيوب عن مجاهد عن ابن عمر مرفوعا ثم قال ويحيى ضعيف لكنه لا يحتمل هذا. الحافظ kwenye kitabu chake Al-Lisan ametaja hadithi nyingine ya Ayub ibn Nuhaik, kisha mwisho akasema huyu Yahya ni dhaifu. Kwa hiyo amethibitisha udhaifu wake. Kisha Sheikh anasema fa idha arafta hadha fal'ajabu min al-hafidh haythu qala fi al-fath fi hadithi at-Tabarani hadha, kama al-Hafidh Ibn Hajar mwenyewe amemdhoofisha. Sasa cha ajabu katika Fathul Bari wakati anaizungumzia hii hadithi aliyoipokea al-Imam at-Tabarani ambayo tunaizungumzia, amesema isnaduhu hasan, isnadi yake ni nzuri. ونقله عنه الشوكاني في نيل الأوطار وأقره. هنا الإمام الشوكاني akayunga mkono hayo maneno. قال أما الهيثمي، أما الإمام الهيثمي فقال في المجمع، مجمع الزوائد، akasema kwenye kitabu chake Al-Majma' Al-Haythami, rawahu at-Tabarani fi al-Kabir, ameipokea al-Imam at-Tabarani kwenye Mu'jam al-Kabir, wa fihi Yahya ibn Abdullah al-Babulutti wa huwa dha'ifun, na kwenye sanad kuna Yahya na Yahya huyu ni dhaifu. Qala wafatahu, na kilichompita al-Haythami fi al-Majma' anna fihi Ayyub ibn Nuhaik wa huwa sharrun minhu kama sabaq, ni kwamba katika hii sanadi sio Yahya tu mbovu, yupo Ayub ibn Nuhaik naye ni mbovu kuliko Yahya kama ilivyotangulia. Kwa hiyo ashahid al-Hafidh ibn Hajar fi al-Fath al-Bari, hii hadithi aliyopokea al-Imam at-Tabarani amesema sanaduhu hasan, lakini hadhihi zallatun minhu, hapa ameteleza, hapa ameteleza kwa sababu kwenye kitabu chake kingine Al-Lisan alibainisha kabisa kwamba Yahya ni dhaifu na huyo Yahya yumo kwenye hii sanad. Wa hadhihi zallatu alimin, huku ni kuteleza kwa msomi, anapewa udhuru. Ila watu wa kutafuta magepo wanatafuta vitu kama hivi, kwamba nyinyi mnasema hadithi mbovu wakati mwanachuoni wenu huyu Ibn Hajar al-Asqalani al-Shafi'i al-madhhab amesema isnaduhu hasan. Tamwambia rudi kwenye kitabu chake Al-Lisan, ameeleza kwamba bwana Yahya ni dhaifu. Kwa hiyo inawezekana hapa amesahau au ameghafilika au ghairu dhalik. Kwa hiyo hii ni hadithi ya kwanza ambayo ni mbovu. Kwa hiyo unapoisikia tambua kwamba hadithi hii si hadithi sahihi. Kwa nini? Kuna viumbe wawili wana matatizo, Yahya ibn Abdullah ibn Dhahhak al-Babulutti na wa pili ni Ayyub ibn Nuhaik al-Halabi الزهري، كلاهما ضعيفان، وأيوب ابن نهيك أشد ضعفا ممن؟ من يحيى ابن عبد الله ابن الضحاك. قال وأما الحديث الثاني، أما حديث ya pili ambayo iko wazi pia katika maelekezo ya kufanya haraka kuyaandaa mazishi, lakini nayo pia ni dhaifu, fahuwa an Husayn ibn Wahwah, inatoka kwa Husayn ibn Wahwahun anna Talhata ibn al-Bara marid. Hadithi inaelezea kwamba Talha ibn al-Bara aliwahi umwa. Fatahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaudu, bwana mtume akaenda kumtembelea. Iyadatu al-marid ziyaratuhu, iyada ni kumtembelea mgonjwa na ziara kumtembelea mzima au aliyekufa kabisa. Sawa sawa. Huu ni utajiri wa lugha ya Kiarabu. Lakini ukija kwenye Kiswahili yote kutembelea, tembelee mgonjwa, mtembelee mzima, watembelee waliopo makaburini. Lakini Waarabu kila sehemu wana neno lake. Faatahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaudu, bwana mtume akaenda kumtembelea, na kumtembelea mgonjwa Au kuwatembelea wagonjwa ni sunna na ni haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe. Wa idha marida, aywa. Faqal, bwana mtume akasema, inni la ara Talhata illa qad hadatha bihi almaut. Navyomuona hapa Talha ibn al-Bara kuna alama nyingi kwamba anaweza akatutoka. Ashahid adhahir, bwana mtume haya maneno aliyasema akiwa Talha mwenyewe hasikie. Sasa maneno kama haya si ya kusemwa mbele ya mgonjwa kwamba wewe jinsi ulivyo bana, ukifika alfajiri shukuru. Hapana. Na kinachoonyesha kwamba bwana mtume hakuyasema mbele yake, kipengele kinachofuata, faadhinuni bihi hatta ashhadahu fa usalli alayhi, nipeni taarifa atakapofariki ili nije nami nimswalie. Kwa hiyo alikuwa anawaambia wale waalisaji pembeni. Kisha akasema waajiluhu. Hii ni hadithi mbovu jamani, sawa sawa, ijapokuwa kuna baadhi ya maana ni sahihi, lakini hadithi mbovu. Waajiluhu, nafanyeni haraka katika kumwandaa na kumzika. Fa innahu la yanbaghi lijifati muslimin an tuhbasa baina dhahrani ahli, kwani haifai kwa mwili wa Muislamu kuendelea kuwekwa kwa watu wake badala ya kupelekwa makaburini, haifai. Akhrajahu Abu Dawuda wal Baihaqi, hadithi amepokea Abu Dawud na al-Imam al-Baihaqi. Qala wa fihi, na katika sanadi ya hadithi hii Urwa, kuna bwana anaitwa Urwa, na baadhi ya vitabu vinasema anaitwa Azra, sio Urwa, ni Azra Ibn Sa'id al-Ansari. An abihi, huyu anapokea kutoka kwa baba yake ambaye ni huyo Sa'id. Qala wa kilahuma majhul, na wote wawili hawajulikani. Wal majhul riwayatuhu marduda lijahalati ainihi au halihi, na mtu anaitwa majhul ni yule ambaye hajulikani, ima hajulikani kwa dhati yake au hajulikani sifa zake. Kuna mtu anajulikana kwamba huyu ndiyo Shafi, lakini akhlaqi zake, tabia zake hatuzijui, huyu ni majhul. Lakini kuna mtu hajulikani kwa dhati yake tu kwamba kuna Shafi, huyo Shafi ndo nani? Huyu anaitwa majhulun aina, hajulikani kwa dhati yake. Huyu anayejulikana jina lake anaonekana, lakini sifa zake hatujui, tabia zake, anaitwa majhulun halan, hali yake ndiyo haijulikani. Kwa hiyo Azra au Urwa pamoja na baba yake Said, kilahuma majhul kama qala al-Hafidh fi at-Taqrib, kama alivyosema al-Hafidh Ibn Hajar. Na hadithi iliyopokewa na mtu majhul ni mardud, kwa sababu lazima uwe unajulikana kwamba huyu ni thiqa, kwa hiyo hadithi zake zipokelewe. Illa idha kana almajhulu sahabiyan, labda kama yule ambaye hajulikani ni katika masahaba, hiyo hadithi hatuna shaka nayo. Limadha? Lianna sahabata kullahum udul, sababu masahaba wote ni wema, ni waadilifu. Kwa hiyo hadathana rajulun min ashabi rasulillah, hamna shida, madamu ni sahaba fahadithuhu maqbulun la yuraddu. Qala thumma inna alistidlala bihadithi Abi Huraira ala ma dhakarna. Tunamaliza hizi hadithi mbili dhaifu, sawa sawa. Tunarudi kwenye hadithi ya kwanza ambayo tumeitaja, hadithi ya Abu Huraira, asri'u bil janaza, asri'u bil janaza, ndio hadithi ya kwanza tuliyoitaja kwenye kipengele cha tano. Turudi kwenye hiyo hadithi baada ya kuzitambua hadithi dhaifu. Thumma inna alistidlala bihadithi Abi Huraira ala ma dhakarna, kisha tutambue kwamba kuifanya hoja hadithi ya Abu Huraira kwa hiki tulichokitaja kwamba inatakiwa kufanya haraka kumzika mtu, eh? Inma huwa binaan ala anna almurada biasri'u alisra'u bitajhiziha. Hadithi hii itafaa kuwa hoja kwenye kipengele hiki kama tutafasiri neno fanyeni haraka ni kufanya haraka katika kumwandaa maiti.
Wa amma ala alqawli bi anna almurada alisra'u bihamliha ila qabriha, lakini kama tafasiri kwamba lengo la kufanya haraka ni pale tu anapotiwa begani maiti kupelekwa kaburini, fala yatimu alistidlalu bihi, hadithi hii itakuwa haifai kuitumia dalili kwenye kipengele hiki. Tunaelewana? Asri'u bil janaza, kama hii asri'u itakuwa maana yake ni kufanya haraka kwenye kumwandaa, sawa, hadithi inafaa kwenye kipengele hiki kuwa hoja. Lakini kama asri'u bil janaza maana yake itakuwa inaanzia pale watu wanapombeba maiti begani, hii hadithi itakuwa sio hoja kwenye kipengele hiki. Qala wa hadha alqawlu, na hii kauli ya pili kwamba asri'u bil janaza ni pale linapobebwa, huwa alladhi istadhharahu al-Qurtubi thumma an-Nawawi, ndio kauli ambayo ameikubali al-Imam al-Qurtubi kisha al-Imam an-Nawawi. Qala wa qawwa al-Hafidh al-qawl al-awwal, lakini al-Hafidh Ibn Hajar ameipa nguvu kauli ya kwanza kwamba asri'u si kwenye kubeba tu, mpaka kwenye kuanza kumwandaa. Al-Hafidh Ibn Hajar hii kauli ameipa nguvu bilhadithain alladhain takallamna anhuma anifan, kwa hadithi mbili ambazo tumezungumzia muda si mrefu ambazo ni dhaifu. Qala wala yakhfa ma fihi, wala udhaifu wake tuliobainisha haujafichika tena, uko wazi. Kwa hiyo kauli yenye nguvu kwa Al-Hafidh Ibn Hajar ndio kauli yenye nguvu kwa Sheikh Al-Albani, ndio maana akaitumia hadithi hii kama hoja kwenye kipengele cha kufanya haraka kumwandaa maiti. Kwa hiyo si wa kwanza kufasiri hadithi hii kwa tafsiri hiyo, kama ambavyo wapo wengine walisema hapana, hii inaanzia kwenye nini? Kwenye kubeba. Haina maana ikiwa hadithi hii inaanzia kwenye kubeba basi kwenye kuandaa tusifanye haraka, hapana. Qala hunaka hadithun thalithun wa huwa mashhurun jidda baina al-amma. Kuna hadithi ya tatu inaingia kwenye zile mbili dhaifu, eh? Ni mashuhuri sana baina al-amma. Al-amma watu wa kawaida ambao si wasomi wanaitwa al-amma au al-awam, waumini wa kawaida. Kuna hadithi wanaijua mno, wa huwa hadithi yenyewe inasema ikramul mayiti dafnuhu, kumkirimu maiti ni kumzika. Hawa awamu wanaijua hii hadithi, inawezekana sio wa Tanzania, kwani tulikuwa tunaijua? Ndio tumeanza kuisikia. Kwa hiyo sisi hatumo katika wale ambao shekhe kasema wanaijua, ni awamu wa nchi nyingine, hawa sio wa Tanzania. Ikramu almayiti dafnuhu, kumkirimu maiti ni kumzika. Sheikh anasema wa huwa la asla lahu, hadithi hii haina chimbuko, si katika maneno ya Mtume. Kama fi almaqasid alhasana lisakhawi, kama ilivyokuja kwenye kitabu almaqasid alhasana cha alimamu as-Sakhawi. Jambo la sita, tunaingia jambo la sita. An yadfinuhu fil baladi alladhi mata fihi, nongwa inaanzia hapa. An yadfinuhu, pigia mstari, fil baladi alladhi mata fihi, maiti yazikwe mji aliyofia. Pale alipofilia ndipo atakapozikiwa. Qala wala yanquluhu ila ghairihi, wasimsafirishe kwenda mji mwingine, li'annahu yunafi al-isra' al-ma'mur bihi fi hadithi Abi Huraira al-mutaqaddim, sababu kumsafirisha kunapingana na kule kufanya haraka tulikoelekezwa kwenye hadithi ya Abu Huraira. Asri'u, fanyeni haraka kumwandaa na kumzika. Sasa watoa maiti hapa wapeleka Kigoma, umefanya haraka, umechelewesha. Hata kwa ndege umechelewesha. Kwa hiyo kusafirisha maiti kuna kinzana, kuna pingana na sunna ya kufanya haraka kumzika maiti. Na mara nyingi watu wakisafirisha wanasafisha, wanaosha, wanakafinia na inawezekana wanaswalia. Kwa hiyo inabaki nini? Kuzika, ndio wanasafirisha. Wakati huu muda wa safari inawezekana nusu saa tu tungetumia ingetosha kumzika katika mji aliyoandaliwa. Kwa Kwa hiyo as-sunna alla yunqala al-mayyit ila baladin akhar, maiti isafirishwe kupelekwa mji mwingine. Na tunapozungumzia safari, inajulikana safari ile ambayo urfan wa ada watu wanaiita nini? Wanaiita safari. Qala wa nahwuhu hadithu Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala, na mfano wa hadithi ya Abu Huraira ambayo inapingana na usafirishaji ni hadithi nyingine ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, amesema lamma kana yaumu Uhud, ilipokuwa siku ya vita vya Uhud, humila alqatla liyudfanu bilbaqi'i, wale waliokufa mashahidi katika vita hivyo walibebwa ili wakazikiwe Baqi'. Baqi' ni makaburi yaliyopo Madina mjini, inaitwa al-Baqi'u al-Gharqad. Baqi' kama huko tuna makaburi ya Baniani, sio makaburi ya Baniani, sio makaburi ya wapi, makaburi ya wapi. Madina katika maeneo ya makaburi ni Baqi', na kuna makaburi ya masahaba pale. Fanada munadi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akanadi akatangaza mtangazaji wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa kusema inna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya'murukum an tadfinu alqatla fi madaji'ihim, Bwana Mtume anakuamrisheni muwazike watu walipofilia. Likaja hilo tangazo kwamba hakuna kupeleka mjini, tuzike hapa hapa. Nani ameshawahi kuhiji hapa? Sio kwa ria, tupate faida ya umbali wa hili eneo la Uhud mpaka Madina mjini. Na hisi ni karibu mno, sababu ukiwa Al-Masjid an-Nabawi unauona mlima wa Uhud ule, lakini inawezekana muda ule ilikuwa ni safari, kipande kizuri hicho. Kwa hiyo Bwana Mtume akapiga marufuku, msipeleke. Qala ba'dama hamalat ummi wa abi, ba'dama hamalat ummi abi wa khali adilaini. Tangazo hili lilitoka baada ya kuwa mama yangu ashawabeba hawa wawili, baba yangu pamoja na mjomba wangu. Adilaini, akiwaweka kwenye pande mbili za mnyama, kama vile anavyobeba magunia ya mkaa, gunia moja huku, gunia jingine huku, ili mnyama apate balance. Kwa hiyo nao waliwabeba hivyo hivyo, mmoja huku mwingine huku. Inawezekana kuna kitu kiliwekwa, huyu akawa yuko huku, watu wanapeleka wapi? Madina. Adilaini, wakiwa katika pande mbili za mnyama ngamia, huku na huku. Katika riwaya adilatahuma, kwa maana hiyo hiyo, ala natihin, juu ya ngamia. Litadfinahum fil baqi'i, mama aliwabeba ili akawazike Baqi' mjini. Faruddu, na wao pia wakarudishwa. Katika riwaya farajanahuma ma'al qatla haythu qutilat, tukawarudisha wakazikwa na wengine pale pale walipofilia. Kwa hiyo hadithi iko bayana kwamba kusafirisha jamani haifai, mtu azikwe pale pale alipofia. Walidhalika, na ndiyo maana kwa maana hiyo, qalat Aisha radhiyallahu anha, alisema bi Aisha radhiyallahu anha, lamma mata akhun laha biwadi alhabasha fahumila min makani, alipofiwa na mmoja katika nduguze ardhi ya Habasha, Afrika huko, akabebwa akasafirishwa. Bi Aisha alisema ma ajidu fi nafsi au yuhzinuni fi nafsi illa anni wadidtu annahu kana dufina fi makani, kinachoniumiza katika nafsi yangu na kunihuzunisha ni kwamba nilipendelea sana lau huyu angezikwa kule alipofilia ambako ni Habasha, lakini madamu mshamleta tutamzika. Hautakiwi kususia maiti iliyosafirishwa, sababu hii ni haki unatakiwa uitekeleze, usishiriki kwenye kusafirisha.
Lakini ikisafirishwa ikija mjini kwako izike, sababu hii ni haki ya maiti, si haki ya wale walio hai. Kama ni kosa watalibeba wao. Kwa hiyo Bi Aisha kama anahuzunika, maana yake hiki kitu hakifai. Kama ingekuwa kizuri asingedhihirisha huzuni yake. Waqala an-Nawawi fi al-Adhkar, na amesema al-Imam an-Nawawi kwenye kitabu chake al-Adhkar, wastami'u li hadha al-kalami jayidan. Haya maneno tu yasikilize vizuri eh. Anasema wa idha awsa, na atakapo usia huyo maiti akahusia kabla hajafa, bi an yunqala ila baladin akhar, kwamba asafirishwe apelekwe mji mwingine, kwamba jamani, nikifa hapa mimi nikazikiwe Kolo, nikifa hapa mimi Bicha, nikifa hapa mimi Mnenia, nikifa hapa mimi Hamai, nikifa hapa sijui wapi. Hii miji imekuja tu. Kama kuna mtu hapa ametajiwa mji wake ataniwia radhi. Kama mtu atatoa wasia huo, la tunafadhu wasiyatuhu, wasia wake hautofanyiwa kazi. Wasia huo kwa maana ni batili eh? Sawa sawa, wazee wa kuacha wasia wa kusafirishwa. Unawacha wasia alafu uachi nauli, unataka kututesa. Au kuna aliacha wasia akaacha nauli, kwamba jamani, mimi nikifa hapa Arusha nipelekeni Kigoma, bajeti ya hapa ya kunisafirisha. Angalau ingekuwa ina mantiki kiakili, sio kisheria.
Ameacha nyumba.
Lakini anaacha wasia kwa hela zetu. Kiakili haikubaliki, lakini kidalili pia ndio mbovu zaidi. Na anasema kuna bwana mmoja alikuwa maututi, akasema jamani, hela ambazo mtatumia kwa ajili ya kunisafirisha na kununua labda sanduku akuwa Muislamu, akasema nipeni kabisa, nikifa nitajua cha kufanya. Anataka atangulize bajeti. Qala la tunafadhu wasiyatuhu, wasia wake hautekelezwi, haufanyiwi kazi. Qala fa inna an-naqla haramun ala al-madhhab as-sahih al-mukhtar alladhi qalahu al-aktharun wa sarraha bihi al-muhaqqiqun. Kwani hakika kusafirisha ni haram. Al-Imam an-Nawawi sahibu al-madhhab ash-Shafi'i, alaysa kadhalika? Huwa shafi'i al-madhhab. Qala fa inna an-naqla haramun ala al-madhhab as-sahih al-mukhtar alladhi qalahu al-aktharun, kusafirisha katika madhehebu sahihi ya wengi katika wasomi ni haram, na ndio madhehebu walioyabainisha wanachuoni wanaohakiki mambo ya kielimu. Jambo la saba, baada ya kuwa kusafirisha haifai, an yubadira ba'dhum liqada'i daynihi min malihi, baadhi ya watu wafanye haraka kumlipia deni lake kutoka kwenye mali yake, kama aliacha mali kabla hajazikwa, tufanye haraka kulipa yale madeni. Walau ata alayhi kulli, hata kama madeni yatakula mali yake yote. Watu wasijiulize sasa warithi watachukua nini? Hawana cha kuchukua, sababu huyu anadaiwa, kaacha milioni 100, deni lake milioni 99, twalipa zote, nyi mtabaki na hiyo moja. Na kama kaacha 100, adaiwa 100, twalipa yote 100, nyinyi hamchukui hata senti 5. Ayubadira ba'dhum liqada'i dainihi min malihi, baadhi ya watu wafanye haraka kulipa deni analodaiwa maiti kwenye mali yake aliyoacha. Walau ata alayhi kullihi, hata kama deni litaisaga mali yote. Fa in lam yakun lahu malun, kama hana mali, anadaiwa na hana pesa, amekufa hana hela. Fa ala dawlati an tuaddi anhu in kana jahida fi qada'ihi, serikali imlipie hilo deni. Kama kweli alipambana ikashindikana kulipa, serikali imlipie. Na hapa inazungumziwa serikali ya Kiislamu na inalipa kutoka kwenye baitu mali muslimin.
Qala fa in lam taf'al, ikiwa serikali haitofanya hivyo, watatawwa bidhalika ba'dhum jaza, ile ikatokea baadhi ya watu wakajitolea kwamba sisi tutamlipia, wawe warithi wasiwe warithi, inafaa, na hapo deni itahesabika kuwa limefutika na halipo tena kwa dhima ya huyo maiti. Kwa hiyo deni lilipwe, sababu katika vitu ambavyo vitamweka maiti salama ni kulipiwa deni lake. Qala wa fi dhalika hadith, na kwenye hili la kulipa madeni na umuhimu wake kuna hadithi nyingi. Al-awwal, ya kwanza, an Sa'd ibn al-Atwal radiyallahu anhu, kutoka kwa Sa'd Allah amwiradhi, anna akhahu mata wa taraka 300 dirhamin, kaka yake alifariki akaacha dirham 300. Wataraka iyalan, na akaacha watoto pia. Qala, anasema Sa'd, faradtu an nunfiqaha ala iyalihi, nikataka kuzigawa kuzitumia kwa familia yake, ndio warithi hao. Faqala an-nabiy au faqala li an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akanambia, inna akhaka mahbusun bidainihi, ndugu yako yuko kizuizini kwa sababu ya deni lake. Huko aliko huko yuko kizuizini, anapata mateso. Fadhhab faqdi anhu, nenda kamlipie kile anachodaiwa. Qala fadhhabtu faqadaitu anhu, kweli nikaenda kwa wale wanaomdai baada ya kuhakiki nikawalipa. Thumma ji'tu rasul Allah, kisha nikamjia mtume, faqultu ya rasul Allah qad qadaitu anhu, nimemlipia alhamdulillah madeni aliyokuwa anadaiwa. Illa dinaraini idda'atuhuma imra'a, isipokuwa dinari mbili. Kuna mwanamke kaja na madai kuwa anamdai brother, alafu mimi sijamsoma yule dada. Naona kama vile anataka kunitia mjini. Hawa wengine nimewaelewa, nikawalipa lipa. Lakini kaja mama mmoja anasema eti alikuwa anamdai kaka dinari mbili. Dinari ni pesa ya dhahabu, dirham ni pesa ya madini ya fedha. Tanzania tunatumia pesa ya madini gani? Madini gani? Shaba. Kuna pesa ya shaba? Pesa madini jamani. Kwani si hizi pesa zetu tutaziita pia fedha? Au hatuziiti fedha? Si zinaitwa fedha? Ndio fedha yenyewe hiyo. Fedha ndio. Kwa hiyo madini ya fedha. Hii 500 hii si ilikuwa dili kwa sababu ina madini gani? Silver ndio fedha. Au ni kitu gani? Silver ndio fedha. Kwa hiyo pesa yetu inaonekana sisi ni pesa ya fedha, sio pesa ya madini ya dhahabu. Pesa ya dhahabu inakuwa ghali kidogo, thamani yake pia inakuwa juu. Ila mama mmoja sijamlipa, anasema alikuwa anamdai kaka dinari mbili, walaysat laha bayina, na hana ushahidi. Allah anasema idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu, ili asitokee haya, mnapodaiana andikishaneni. Kwa hiyo huyu kaja anadai hana ushahidi. Qala, bwana mtume akasema, a'tiha fa innaha muhiqqa, mpe mama dinari zake mbili, ana haki ya kulipwa. Mkweli huyu. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine, sadiqa, mkweli. Inawezekana mtume kalitambua hilo kwa wahi, au kwa kuwa watu wa wakati ule hawakuwa na tamaa za kutengeneza uongo ili wapate pesa. Kwa hiyo akasema mpe huyu ana haki. Lakini umuhimu wa kuwekeana maandishi wakati wa kukopeshana huko pale pale. Hii ni hadithi ya kwanza inaonyesha umuhimu wa madeni kulipwa. Athani, hadithi ya pili, an Samura ibn Jundubin, Inasimuliwa na Samura ibn Jundub anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam salla ala jinaza wa fi riwaya salla as-subha. Bwana Mtume aliwahi kuswalia maiti, katika riwaya nyingine aliswali swala ya asubuhi, ili tuje huko kwenye kuswalia maiti. Falamma insaraf, falamma intaha min as-salati, alipomaliza kuswali, qala, alisema baada ya kuwa maiti ishaletwa pale, ahahuna min ali fulanin ahadun, jamani nyinyi mliopo hapa kuna yoyote katika kabila fulani, ukoo wa mzee fulani? Fasakata alqaumu wa kana idha ibtada'ahum bishay'in sakatu, watu wakanyamaza. Na ilikuwa kawaida bwana Mtume anapoanza kuwauliza kitu wananyamaza, taaduban, sio kibran, kwa ile adabu aliyokuwa nayo kwa bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Hawakuwa na vierere vya kuropoka. Ndio maana hata wanapojibu mara nyingine wanasema Allahu wa rasuluhu a'lam, hata katika vitu wanavyovijua. Bwana Mtume aliwahi kuwauliza wakiwa katika viwanja vya Arafa, jamani, huu mji gani? Watu kimya. Sema hii Makka. Na walikuwa wanajua kwamba mji huu ni mji wa Makka. Mwezi gani huu? Watu kimya. Na anajua ni mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo kilichowafanya sana sana wanyamaze ni kuhitajia mafunzo ya ziada kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na mara nyingi ilikuwa hivyo, hata akiuliza kitu ambacho kiko wazi, unakuta anapojibu yeye anajibu na ziada katika kile ambacho kilikuwa kinajulikana. Faqala dhalika miraran, Bwana Mtume akaliuliza hilo mara kadhaa, katika riwaya thalathan, mara tatu, la yujibuhu ahad, hakuna anayemjibu. Faqala rajulun, kuna mtu mmoja akasema huwa dha, niko hapa. Mwisho kabisa akasema huwa dha, niko hapa. Faqala qala, akasema faqama rajulun yajurru izarahu min muakhkhari nnas, akasimama mtu mmoja anavuruta nguo zake kutoka huko nyuma, anasega ili awapite watu. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana Mtume akamwambia ma mana'aka fil marratayn al-awwalayn an takuna ajabtani, nini kimekuzuia mara mbili za kwanza kunijibu? Qala amma inni lam unawih bismika illa li khair, mimi sikutaja jina lako, nilikuona, sikutaja kwa nia njema kabisa. Inna fulanan, kisha akamwambia hakika fulani, akamtajia huyo mtu aliyefariki katika ukoo wao, lirajulin minhum ma'surun bidainihi anil janna, yuko kizuizini, hajaingizwa peponi kwa sababu ya deni analodaiwa. Fa inshi'tum fafduhu, mkiwa mtapenda mfidieni ili atoke kwenye kizuizi. Wa illa faaslimuhu ila adhabillah, kama mtataka pia basi mwacheni aadhibiwe. Kwa hiyo ni khiari yenu. Qala farau falau ra'aita ahlahu wa man yataharrauna amrahu qamu faqadaw anhu hatta ma ahadun yatlubuhu bishay. Bwana Mtume baada ya kutoa haya maelekezo anasema msimuliaji, lao ungeliwaona jamaa zake na wale wanaomjali jinsi walivyokuwa na haraka katika kumlipia madeni ungestaajabu. Mpaka ikafika wakati hadaiwi huyo ndugu yao aliyefariki na mtu yoyote kumlipia deni maiti. Athalith, hadithi ya tatu, an Jabir ibn Abdullah, ni hadithi ya Jabir mtoto wa Abdullah. Tumalizie hadithi hii kabla ya kuingia kwenye tambihi mbili ambazo tutaanza nazo majlisi ijayo biidhnillah. Athalithu, hadithi ya tatu, an Jabir ibn Abdullah qal, amesema Jabir mwana wa Abdullah, Allah awaridhie wote wawili, mata rajulun, kuna mtu aliwahi kufariki, faghassalnahu wa kaffannahu wa hannatnahu, tukamkosha, tukamkafini, tukamtia manukato. Wa wada'nahu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam haythu tuda'u aljanaiz, tukamweka ili ya mtume amswalie pale panapowekwa majeneza upande wa mashariki kwenye msikiti wa mtume kwa nje.
Inda maqami Jibril, sehemu ambayo alikuwa anasimama Jibril anapokuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Thumma adhanna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bisalati alayhi, tukampa taarifa Mtume kwamba tumeshamleta, tunakusubiri uje utuswalishe katika kumswalia huyu swala ya maiti. Fajaa ma'ana, Bwana Mtume akaja nasi, fatakhatta khuta, akapiga hatua kama vile kurudi nyuma au kusogea mbele. Thumma qala, kisha akasema, la'alla ala sahibikum dainan, inawezekana huyu jamaa yenu anadaiwa. Qalu na'am dinarani, sema ndio, lakini dinari mbili tu, mbili tu, sio deni kubwa hivyo. Fatakhallaf, bwana Mtume akarudi nyuma kutaka kumswalia. Qala, kisha akasema, sallu ala sahibikum, mswalieni nyinyi huyu, mimi simswalii. Na bwana Mtume alikuwa kugoma kumswalia mtu yani ni pigo, sio ishara njema kwa kweli. Faqala lahu rajulun minna yuqalu lahu Abu Qatada, kuna mmoja wetu anasema Jabir ambaye anaitwa Abu Qatada akasema, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, huma alayya, hizo dinari mbili nitazilipa mie, tumswalie isiwe nongwa bure. Fajala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, bwana mtume akawa anasema, huma alayka wa fi malik wal mayitu minhuma bari. Maana yake ni kwamba zinakuhusu wewe na utazitoa katika mali yako na maiti hausiki tena, au sivyo? Faqala na'am, akasema ndiyo. Fasalla alayhi, bwana mtume akamsalia. Faja'ala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha laqiya Aba Qatada yaqul, bwana mtume akawa anapokutana na Abu Qatada anamwambia, ma sana'at ad-dinaran, zile dinari mbili habari yake vipi, ushalipa? Katika riwaya nyingine akakutana bwana mtume na Abu Qatada siku ya pili, akamuuliza, ma sana'at ad-dinaran, dinari mbili habari yake ikoje? Faqala ya Rasulullah inma mata ams, jana jana tu tumezika, kweli nitalipa, lakini si jana tu. Qala hatta kana akhira dhalika wa fi riwayati al-ukhra thumma laqiyahu min al-ghad faqala ma fa'ala ad-dinarani. Ikawa mwisho wa siku akalipa kweli. Katika riwaya nyingine akakutana naye tena siku iliyofuata akamuuliza, haya zile dinari mbili habari yake ikoje? Qala qad qadaytuhuma ya Rasul Allah, akasema ewe mtume wa Allah nimezilipa. Qala alana hina baradat alayhi jildu, hivi sasa kweli mwili wake utapata baridi, atatoka kwenye kizuizi. Hadithi zote hizi tatu ambazo Sheikh amezieleza zinaonyesha jinsi gani kuna umuhimu wa mtu kulipa deni akiwa bado yungali hai, lakini ikitokea amekufa, katika vitu ambavyo anatakiwa vitolee wasia ni madeni, na wale watakaobaki hai wanatakiwa wafanye haraka kumlipia madeni kadiri ya vile ambavyo watawezeshwa. Leo tukomee hapa ikiwa tumeishia kwenye kipengele cha saba. Tutoe mukhtasari wa yale ambayo tumeyasoma katika yanayowapasa waliopo mahala ambapo mtu amefariki. La kwanza tumesema wamfinike macho yake, la pili wamuombee, la tatu wamfinike mwili mzima, la nne asifinikwe mwili mzima, aachwe kichwa wazi, uso wazi, yule ambaye ni muhrim. La tano wafanye haraka kumwandaa na kwenda kumzika mara tu watakapobaini kuwa amesha fariki. La sita, haifai kumsafirisha wakampeleka mji tofauti na ule mji alipofariki. La saba, na ndilo ambalo leo tunahitimisha majlisi yetu, wafanye haraka kumlipia deni lake kutoka kwenye mali yake. Ikiwa hajaacha mali, serikali ikiweza kumlipia imlipie, au mtu binafsi akiweza kumlipia, au shirika au kampuni au mfano wake wamlipie, kwa sababu deni lina uzito na linamweka maiti Kizuizini. Leo tukome hapa biidhnil bari tabaraka wa taala, tutahitimisha huu mlango katika majlisi ya juma lijalo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu.